Vileo wanaokabiliana na pombe haramu kaunti ya Lamu imewashinikiza wafanyabiashara wa vileo kufuata maagizo mapya ya serikali ili wapate leseni za kuendesha biashara hiyo kufikia tarehe 1 mwezi ujao. Kulingana na bodi hiyo, tayari wameanza mikakati ya kukagua maeneo yanayoendesha biashara hiyo na kukabiliana na uuzaji wa pombe haramu na mihadarati. Aidha, serikali ya kaunti ya Lamu imetoa maagizo kwa bodi hiyo kutoruhusu biashara ya vileo kuendeshwa katika maeneo yaliyoshuhudia mashambulizi ya kigaidi ili kutoa nafasi kwa wenyeji wa maeneo hayo kuendelea kurejelea maisha yao ya kawaida.
Na judiciary kuona kwamba zile cases ambazo zinaletwa kotini nyingi zinazosababishwa na masala ya ulevi zinaweza kupunguzwa kupitia leseni ambazo zitakuwa zinatolewa na bodi kama hii. Pia tuone zile dhulma ambazo watoto wamekuwa wakipata kwa sababu ya negligence za wazazi ambao wanaathirika na masala ya kulevya zimeweza kumalizwa.
Our port users members are ready and willing to act within the law and ensure that any ills associated with unadulterated drinks, any ills associated with unlicensed liquor outlets are able to be dealt with within the law.
Tumekubaliana na vyombo za usalama kwamba maeneo ambayo yamekuwa hayana amani sana, maeneo ambayo ni kama Salama, Juhudi, Marafa, Widho na sehemu ambazo zimekuwa na mashambulizi, mambo ya vileo hayatakuwa licensed.
Hakuna mtu tutaruhusu kuwa ana operate any outlet without license ile muda wa makataa mwenye umepeanwa ukishapita.
Na mtazamaji.